Nyumbani kwa babake mdogo na Kipesile. Sasa akiwa na yule dogo na moja kwa moja akiwa anaweza kumtania na kuweza kumtania kuhusu masikio yake. Sasa tukumbuke kwamba yule dogo bwana waga hapendi sana kutaniwa kuhusu masikio yake, na moja hilo tani ambalo amemtania na akamwambia kwamba sitaki tu siku yetu ya leo iweze kubadilika, kwa hiyo hilo tani bwana mimi sitaki kabisa uweze kunitania. Sasa akiwa anaongea hivyo bwana alimchapa bonge la kofi na hatimaye akadondokea kwenye kiti. Mwisho wa siku huyu Kasongo sasa akawa ameweza kukamatika na leo ameweza kupata bonge la kofi. Hapa ndipo tulipoweza kuishia. Mimi nipenda kuambia tu kwamba uko na storyteller wako Elimu Safi, endelea kusubscribe, lakini pia usisahau kuturn on notification bell ili uweze kujiunga na familia hii kubwa. Sasa udogo bwana, baada ya hapo alisimama, na baada ya kusimama akataka amuonyeshe sasa uwezo wake. Baba yake mdogo akipesa akamuuliza unafanyaje wewe? Lakini dogo akasimama kwa hasira alitetemeka kinoma. Dogo alibadilika sura, na baada ya kubadilika akamrukia, alichakazwa kinoma noma. Sasa huyu babake mdogo na Kipesile baada ya kuona kwamba huyu mwamba ameshabadilika aliogopa kinoma, na hatimaye sasa alichakazwa ipasavyo. Sasa ni nyumbani huku kwa kina Halima. Baada ya Halima kuweza kupata yale mauzauza na kuweza kuona kwamba baba yake anabadilika badilika, basi aliweza kuzimia na ilipita masaa mengi, na baadaye aliamka. Baada ya kuamka akawa anamlalamikia baba yake na kumwambia kwamba mzee, inakuwaje hii wewe unagawanyika mara mbili mara mbili? Kwanza hizo mzee wangu, mimi mzee wangu ni yule ambaye tulikubaliana kwamba hautaendelea na mambo yako ya uchawi na utakuwa safi kabisa. Sasa inakuwaje bado uko tena na mambo yako haya ya uchawi? Kwa Halima bwana, tunaona kwamba alikuwa apendi kabisa hiki mzee wake anachokifanya, lakini mzee yuko kwa ajili ya kuokoa na si kwa ajili ya kuzuru mtu. Sasa licha ya kutokumwelewa baba yake na akazidi kumfokea, lakini baba yake akamwambia, unaona hiki kibuyu, basi kwenye hicho kibuyu nimeweka nguvu zake nusu. Lakini Halima bwana alichukua jukumu la kuweza kuzidi kumfokea baba yake na kumwambia, sitaki tena uweze kuniambia mambo yako na sitakaa kamwe ni kuambia kitu chochote na kushirikisha kitu chochote. Nitakaa nikiangalia kifo chako kikitokea, sitaweza kukushauri kitu chochote. Kutoona Halima aliweza ku give up na kuweza kumwambia mzee wake maneno ya ajabu sana. Sasa tunatoka huku tutakuja huku kwa huyu Uncle Maiti pamoja na Mama Jabili. Uncle Maiti akiwa ameweza kuja kumfikisha taarifa na kumwambia kwamba yule dogo tunaona kwamba ameweza kupona na ameweza kunusurika, yani hakuna vita ameweza kupigana. Sasa wakiwa wanazidi kujadili zaidi, na yule dogo mwana akiwa ameshasogea hapo kando, yuko amelala zake hapo. Basi ujio wake wa leo ameweza kuja kitofauti na siku zote ambapo anakujaga. Kwa hiyo mambo yameweza kwenda tofauti kabisa na yeye ambavyo anavyokuja kila siku. Sasa wakiwa katika maongezi yao anatokea huyu Dori, na baada ya kutokea huyu Dori moja kwa moja anaweza kujiunga nao, lakini hawampi support ile ambayo ilitakiwa mtu yote aweze kupewa support hiyo. Sasa Dori anaamua kuchukua jukumu la kuondoka baada ya kuona kwamba watu ni kama vile wanamtenga, na akaambia mimi sasa naona sasa hivi mnanitenga na mimi naona ngoja niondoke zangu tu. Sasa nini kitajiri katika next episode? Mimi nipende kuambia tu kwamba hakikisha una subscribe, lakini pia umeturn on notification bell ili uweze kujiunga na familia hii kubwa. Tukutane tena next time. Bye. Tukutane tena next time. Bye.